Leo hii nakuletea dobwana ili hapa ambalo linaitwa It Fits. Limetoka mwaka 2025. Huyo hapa Cynthia ni mmoja ya mwanamama mwenye kipaji kikubwa sana. Ana uwezo asili wa kuona na kuhisi vyombo visivyoweza kuonekana katika macho ya kawaida. Anaweza kuingia kwenye mwili wa mtu na kusoma njia zote zinazomfunga au ni nini ambacho kinamsumbua kwa kumshika tu kwenye paji la uso na kutamka maneno ambayo atasafiri nayo mpaka kwenye kiini cha mtu ambaye anahitaji msaada. Wakati anamaliza kumsaidia moja ya mteja, alipata mgeni wa ghafla, alikuwa ni mtoto. Alikaribishwa na Jordan binti yake wa Cynthia, ambaye ndiye huwaga anaopokea wageni wote na kuwasikiliza mahitaji yao kabla hajawapeleka kwa mama yake. Licha ya Cynthia kuwa na uwezo wa kuona vitu vya ajabu, kwa binti yake Jordan hakuwa na uwezo huo wa kuhisi wala kuona vitu vya ajabu. Dogo aliyefika anaitwa Lyle. Alikuwa anasumbuliwa na mapepo ambayo mara kadhaa yamekuwa akimwamrisha yalishe, huku chakula chao kikubwa kikiwa ni damu ya binadamu. Hali ya Lyle na mambo ambayo alikuwa anakutana nayo alikuwa ni makubwa na mazito mno, kiasi kwamba Cynthia alikataa kabisa kumsaidia. Kwanza kutokana na ukubwa wa tatizo lake ungepelekea hatari ya mojawapo kupoteza maisha au kupoteza nguvu zake Cynthia. Na jambo la pili ni kwamba babu wa dogo huyo hakutaka kabisa mtu yeyote yule afuatilie familia yake kwa hali yoyote ile. Ni siri, ni yeye pekee ndo ambaye anafahamu namna ya kuweza kunyamazisha iwapo madobwana yasiweze kusumbua. Ni sawa dogo Lyle aliondoshwa bila kupata msaada, lakini Jordan hakukubali hata kidogo. Aligombana na mamake kwa kumuuliza kama ameshindwa kumsaidia kwa nini asingewapigia hata polisi. Jordan alihisi labda Lyle anapata manyanyaso mazito kutoka kwa babake. Kama unauelewa ujana huluka ndo msingi wake. Jordan siku ya pili mapema tu alienda kutafuta taarifa za uwepo wa Lyle kinyume na matakwa ya mama yake. Taarifa za uwepo wa Lyle na babake alizipata kutoka kwa rafiki wa mama yake, mwanabibi fulani hivi Slay Queen, bibi wa mipasho ambaye hakuwahi kuwa serious hata kidogo na maisha. Jordan anaifikia nyumba ambayo anaishi Lyle na baba yake tu, na hapa ni mwanzo tu. Anapewa onyo la kuacha kabisa kumfuatilia Lyle, lakini Jordan hakusikia. Alifanikiwa kuvunja mlango na kumtafuta Lyle popote pale alipo ili aweze kumpatia msaada hata kwa kumtorosha tu. Da, maskini ya Mungu, kumbe Jordan aliingia kwenye mtego bila hata mwenyewe kujua. Uwepo wake ndani ya chumba cha siri cha baba Lyle ukawa faida kutokana na viumbe vilivyomo kuhitaji chakula kinachopatikana kwenye mwili wa binadamu. Jordan alizima kwa kupigwa na chuma kichwani na simu yake ilipondwa pondo vibaya sana na nyundo ili tu asiweze kupatikana. Akafungwa ndani ya chumba hicho, huku mama bila uwepo wa mtoto usiku huu unamtesa. Sisi anatafuta namna zote za kuweza kumfikia Jordan, lakini anashindwa. Anaamua kumtafuta Agata na anapewa taarifa kuwa Jordan alikwenda nyumbani kwa yule dogo Lyle. Sisi na Agata wanaanza mihangaiko ya kwenda kumtafuta Jordan nyumbani kwa kina Lyle, lakini alivyo bahati Jordan anapatikana kirahisi sana. Alishajitetea mwenyewe, lakini hakuwa sawa mwanzo kwa sababu tayari alikuwa ameshapandikizwa mzimu. Wakati Jordan amefungwa ndani ya chumba cha ajabu ambacho babu wa Lyle alikuwa anakitumia kutesa watu ambao walikuwa wanatumika kulishia kiumbe cha ajabu. Jordan alifanikiwa kutoroka kwa msaada wa Lyle, lakini aliona kile ambacho kinafanyika ni unakamatwa na kufungwa, na kisha kile kiumbe cha ajabu au mzimu kinakuja na kukukausha taratibu hadi unakufa. Hivyo ndivyo viumbe hivyo huwaga vinalishwa. Wakati Jordan akiwa anajitetea, alikuta anashikiwa mtoto na baba Lyle kutokana na usumbufu ambao alikuwa akionyesha, lakini Lyle hakupenda Jordan afe kutokana na kuona ni mtu anajitolea mwanga ili kumsaidia. Alimkingia asipigwe risasi na babake, lakini matokeo yake akapigwa yeye, akafia kwenye mikono ya Jordan. Na kutokana na hali ule mzimu wa Lyle ulitoka kwenye mwili wa Lyle na kuingia kwenye mwili wa Jordan. Sasa sisi na Agata walipompata Jordan kwenye nyumba ya babake wa Lyle, walienda naye moja kwa moja mpaka polisi na mahojiano yalifanyika ili kugundua mpango wa babake wa Lyle. Hapo mzee baba akashakimbia nyumba, hajulikani alipo. Basi Jordan anamwambia mamake anapaswa kutazama ndani kabisa ya nafsi kwa sababu anahisi kile kiumbe kinaishi ndani yake. Lakini Cynthia alitia ubishi. Hakupenda kuangalia undani wa nafsi ya binti yake kwa sababu katika maisha ya binti yake kuna historia ambayo inamuumiza kifo cha mumewe. Hivyo kumtazama Jordani ni kumrudisha nyuma ambapo watamani kabisa kupaona. Aliposhawishiwa alikubali na aliona jinsi ambavyo mzimu ulikuwa umeungana na nafsi ya binti yake. Akaanza kutamani kupata suluhisho la mapema. Akaenda kumtafuta daktari wa mwanzo ambaye aliwahi kukutana na ukaribu wa mgonjwa mwenye mzimu wa ajabu kama ambao umemwingia binti yake. Na daktari huyo ndiye alifanikiwa kumtibu mamake wa Lyle. Na kwa mujibu wa maelezo ya daktari huyu, alisema kuwa inawezekana mzimu ambao ulimuingia mamake wa Lyle ndio ambao ulimuingia Lyle baada ya mamake kufariki, na ndio huo utakuwa ndani ya mwili wa Jordan binti wa Cynthia. Ile Cynthia anarudi nyumbani anakuta binti yake ameibiwa tena na babu wa Lyle. Hii inamvuruga zaidi akili. Wanashindwa kumkamata, wanakimbilia tena polisi. Polisi wanaendelea kumpatia matumaini makubwa kuwa wamesha block njia zote na kumsaka baba wa Lyle kila chocho ambazo atakuwa anataka kwenda. Kwa hiyo ni lazima tu aingie katika mkono wa sheria. Lakini kiasi cha dakika chache tu babu wa Lyle anakuja na kujikamatisha mwenyewe kwa polisi, lakini muda huo akiwa hana Jordan na asemi Jordan amemweka wapi.
Bibi Sinsia akasema usinitanie, hebu mniruhusu niingie kwenye chumba cha mahojiano, na kama ataweza kusema basi atanionyesha kupitia rafiki zake. Sinsia akapewa nafasi, akaingia na kumwekea vidole kwenye paji la uso la Baba Laila, na baada ya kutamka maneno ya ajabu, Sinsia aliona kila tukio ambalo Baba Laila lilifanya kwa binti yake. Alimwona tokea amemkamata, akamfungia kwenye chumba cha mzimu, alimweka kwenye jeneza akiwa mzima mpaka kumfukia katikati ya msitu. Sinsia alishaona kabisa kwamba hapa kesi sio serikali, inahusu nguvu za ajabu. Alitoka kituoni akiwa na Agata na polisi wakimkimbilia kwa nyuma. Uelekeo ni mmoja tu, msituni. Ni chaka kwa chaka hadi apatikane Jordan, na alifanikiwa kukutana na kaburi ambalo Jordan alizikwa akiwa hai, ikidaiwa kwamba Jordan anapaswa kufa pamoja na uwapo mzimu, lakini mama kwa mtoto kwake ilikuwa tofauti. Ikabidi amfanyie tambiko mwanaye, akazama ndani yake ili apambane na mzimu. Na kama mzimu unataka sana watu, basi umchukue yeye, lakini umwache mtoto wake akiwa hai. Basi Sinsia akaingia katika fikra za binti yake, na kwa mara nyingine tena anashuhudia namna ya kifo cha mume wake mpendwa babake Jordan kilivyokuwa cha kinyama. Mume wake alijinyonga juu kabisa ya nyumba. Ni tukio ambalo hakutamani kabisa binti yake alione, lakini kwa sasa lilikuwa ni tete. Kwa hiyo ikamlazimu tu na akakutana na mzimu huyo asiyojua neno lolote lile zaidi ya kusema tu nilishe, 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 nilishe. Sinsia alijaribu sana kupambana na mzimu huo, akafanikiwa kuuteka na kuingilia ndani kabisa ya nafsi, ambapo ulimpeleka eneo jingine ambako huko sasa ndo chimbuko la uwapo mzimu. Kitu cha ajabu kabisa hiki, akijavaa nguo hata moja, nywele timtim, midamu kila upande, akitazamiki. Sinsia kutoboa. Jordani ambapo wakati huo alishaingia katika nafsi ya pili, ukiacha ile duniani, alikuja kumsaidia mama yake, wakapambana. Walimshambulia huyo kiumbe hadi akupona akadedi. Unaambiwa kiumbe iliacha chaneli zote za uhai, akafa rasmi. Dude linaenda mbali zaidi, linaonyesha hata baada ya miezi 6 kupita, Sinsia na mwanae Jordan bado walikuwa na uwezo mzuri tu wa kusoma nafsi za watu, na wote wawili, mama na mtoto, walifanikiwa kuzishinda nafsi zao kwa kulikumbuka tukio la kujinyonga kwa baba wa familia. Mimi nasema mganga ajigangi, na wewe je? Na hapo ndo mwisho kabisa wa dobwana letu ili hapa. Chao.